Sitaki kumutaja kwa jina, kwa maana nikimtaja jina mtasema namfanyia kampeni, lakini vile anavyovifanyia watu ndivyo vinavyomthibitisha. Nilimkaribia mwanaume huyu mwenye nguvu, mwanaume mwenye maarifa, mwanaume anayejua kutekeleza majukumu yake, mwanaume ambaye anayejua ni kipi anachostahili kufanyia taifa lake. Nilimkaribia kwa nia na madhumuni nipate kujua kwa nini anakuwa anatendea watu mema, naye amenijibu.
Ni mimi Bwana Hervé LUMANISHA, niko initiateur ya ASBL Jamaa ya Mapendo. Ile ASBL inasaidia wa veuve na wa orphelin, vile tunaita mu Kifransa. Nataka kuambia wakaji wa Lubumbashi ke maobjectif yetu kabambi ya ASBL nikalaka mingi ni kukumbanisha njala.
Ama kweli kuna watu na moyo, anatoa pesa yake na mali yake ili kwamba raia wapate kuishi salama. Je, ni nini maana ya Jamaa ya Mapendo ASBL? Ameniambia kwamba malengo yao ni
Inafai mkuye na maprojet fulani juu ya kumaisha nayo njala. Hapa tukuingari tuna prepare campagne agricole 2023-2024. Ndio kwa maana nataka kumijulisha ke ASBL Jamaa ya Mapendo ingali wana prepare campagne agricole ndio akona kile tutafanya ndio tukombanishe njala. Ndio kwa maana ninalomba wamambo wote wa ASBL wakwe tayari juu ya tutabaita juu kubapatia maprogramme ya campagne agricole 2023-2024. Na sasa mimi sitaweza kuisha bila kusema mambo yanaendelea nchi. Mnajua mkini yetu kunaenda kuma election le 20 décembre. Hatuyakuwa wakati ya kampanye, hapana. Wakati ya kampanye tutambia watu verite, huyu anafanyaka hii na huyu anafanyaka hii na nani uko na droit watu wampatie masauti apite. Ana mtu wote wote utapatia sauti. Wewe unafanyaka makazi yako ingine, unaingia mu politique njoo ya kuambrie wale wanapostule njoo ya kupatia chef de l'etat majorité ya bya kweli. Tunakatala itu ke chef de l'etat apate majorité ya bongo ile ya fabriqué asubuhi huko na shie busiku ufa zingine.
Bwana huyu kila siku analalamika kuita raia ili kwamba waendapo kwenye uchaguzi wasije wakachagua vibaya, ili kwamba nchi ya Kongo isije kutumbukia kwenye kina kirefu. Ushauri wake kwa raia kila siku ni kwamba
Kitu ya kwanza tutakombanisha insécurité. Fasi peko insécurité apekalaki développement. Fasi peko sécurité ndio fasi développement itaanza. Pilier yetu ya kwanza itakuwa mbele ni insécurité, il faut tuikombanishe. Tukisha kombanisha insécurité, tutakombanisha njala. Parce que njala ndio inafanya ke mtu afanye mambo ile ya shomu namuna. Tutakombanisha njala et par après tutaangalia secteur ya santé et puis na éducation. Mnajua ASBL yetu mapilier yayo ya nguvu sana ikalaka ni njala. Tunakombanishaka njala. Tutabeba mpaka ma objectif yetu ya ASBL ndio tutaingia nayo mubunge, ndio tusaidie nayo province yetu na mkini yetu. Musada kwa watu, unajua sisi tuko wa chrétien na Biblia anasema ke paku hapana kupenda mtu laone. Vile tunasemaka mu ASBL yetu mu Kifransa ke nous vivons pour les autres, ni kusema kwa maana ke sisi Mungu alituumba kwa mfano yake na Mungu alituweka pale jo tu vivre tuishi jo kusaidia wengine, atuishi hapana jo kutusaidia shi benyewe. Malgré kile kidogo tunapata, il faut na sisi tunapartager kwa bengine, jo ile sauti ya Mungu ituambia ni partage, kukabula sisi wote.
Naam, ni nani baba kama huyu? Ni nani kiongozi kama huyu? Sijui kweli kweli. Anayotendea Katanga, anayofanyia Lubumbashi ni makubwa jamani. Ningelikuwa na jinsi mimi, ningemfanya aweze kuchukua nafasi ya yule nisiyemtaja. Baba yetu, baba wetu, asante kwa msaada wako. Lubumbashi nzima iko nyuma yako na sote tunakushukuru baba. Jina lako silitaji kwa sababu ni kubwa, wacha tu Solomon Tumiladi aliandike.